Jeshi la polisi visiwani Zanzibar kupitia kikosi chake cha usalama barabarani limeomba kufanya operesheni maalum katika eneo la Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, baada ya kuibuka wimbi la watoto pamoja na wanafunzi wanaoendesha vyombo vya moto aina ya pikipiki huku umri wao ukiwa chini ya miaka 16, jambo ambalo linahatarisha usalama wa maisha yao na wapita njia. Munir Zakaria ametuandalia taarifa zaidi.
Tutamkamata aliotoa chombo na alioendesha chombo, alopamiti mtu aendeshe. Kwa maana mtoto mdogo hana chombo, sio? Lakini kapewa chombo.
Uchunguzi wa Channel 10 umeonyesha watoto wengi wakiwemo wanafunzi wanaoendesha pikipiki hawazifahamu sheria za usalama wa barabarani pamoja na kutokuwa na vifaa vya kujikinga na ajali kama vile kofia za kichwani maarufu kama helmet. Baadhi ya wananchi katika eneo la Chukwani, mkoa wa Mjini Magharibi, wamesema tatizo hilo limekuwa kubwa na jambo la kushangaza ni kuona baadhi ya wazazi wanaonunulia watoto wao pikipiki huku wakifahamu kuwa hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria kuendesha pikipiki chini ya miaka 16.
Wadogo ambao hata miaka 15 wengine hawajaweza kufikia, utakuta hapo anaendesha vyombo, mapikipiki, vipasola, ambapo ni hatari kusema kweli, na wazee wao sijui inakuwaje kuwaje wanajaribu kuwapa hivi vyombo kuweza kuendesha. Mawazo yao sijui yanakuwa yako wapi wazee wao kujaribu kuwapa kuendesha hivi vyombo. Ni hatari sana, tena hatari kwa watoto kama wale.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nasir Ali amesema tatizo hilo limeanza kufanyiwa kazi, ikiwemo kushtakiwa kwa wazazi au watu wanaowapatia watoto pikipiki wakati wanafahamu kufanya hivyo ni makosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani.
Tunawaomba basi wazazi wahakikishe kwamba watoto ambao wanaendesha vyombo wana leseni zinazostahili na umri unaostahili. Mzazi kudai kwamba ufunguo niliweka barazani, niliweka sebuleni, mtoto kauchukua, ni maafa kwake tu, wala si kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaomba wazazi wawe na hadhari na kuziweka funguo na kuachia gari watoto wao kama kuachia pipi na vitu vingine.
Nero.